Hello, hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I hope mko poa. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, iko hivi, Team Strong, saseni. So mimi Team Strong nimeishi kujua that tabia zingine tumewacha. Nimeishi kujua sisi wa Kenya tuko Saudi wanawake, tabia za kijinga za kikumbafu tumewacha. Mm. Sisi wa Kenya, Kenyan ladies in Saudi Arabia, sisi wanawake wa Kenya tunafanya kazi ya nyumba Saudi, ndo tunateseka, tunauliwa kama kondoo, tunanyanyaswa kwa hizi manyumba. Some of us kurepiwa, wengine kupigwa, tunapitia mateso sana hii Saudi. And for that reason tumekuwa social media tukipiga makelele, oh, serikali saidia, sijui nini. Tumekuwa tukimake noise, tusaidike, tuone kama tutasaidika, si ndio? And zile complaints tunapea gava, ya kwanza ni tunapigwa, maybe tunapitia, tunapigwa. Complain ya pili ni kurepiwa. Government of Kenya tunasemanga mara mingi, oh, nilikuwa narepiwa. So hizo complaints za kurepiwa ziko nyingi. And now guys, unapata wakumbafu wajinga washenzi wenye wako hii Saudi wako live pale TikTok kudance kwa live uchi, wako live, wako uchi, wanatwaka, wako live, wako uchi bila hata kujali sijui nini, like wanawake wazima wako live. Some of us tunatesekea kwa nyumba za Waarabu, wengine badala mtu hata focus vile atapiga makelele kwa social media wenzake wasaidike, ama hata vile atapiga magoti awaombee, ako live kuonyeshana uchi wake, kunyongeshana live, si ndio? Ako live kudance uchi. Na mimi guys, people say that we do it for fun, we do it for fun, vitu kama hizo. Utapata mtu akikwambia, oh, mimi ni fun kutoa stress. Now guys, wanawake tuko Saudi, hebu niambieni fun iko wapi kutoa nguo live? How is it funny? Like iko wapi raha ya mwanamke kutoa nguo live, ujiexpose uchi wako kwa media? Raha iko wapi? Mwanamke kutoa stress inakujiana wapi na kujianika uchi wako kwa media mahali kila mtu anakuona? Ukijianika hiyo uchi yako umetoa stress ama umemultiply hizo stress zenye uko nazo? Nimeishi kujua hizo tabia ziliisha. Mm. Now everyone is like, oh, serikali saidia fulani akarepiwa. Sasa nani ataambia serikali that sisi si wenye kutaka turepiwe? Cause if mtu anaweza fanya hizo tabia at life, hata we huwezi repiwa. Now people will think that sisi ndio tunataka mabwana za wenyewe, cause hakuna mwanamke atajianika life hivyo alafu useme eti alikuwa anarepiwa. That can't be true. Ni wewe ulitaka kufanyiwa, hata ni wewe ulirepu bwana ya mtu. Tunaomba msaada kila wakati, serikali saidia. Serikali itasaidia aje malaya wa kujianika life? Itasaidia aje? Alfred Mutua akakuja huku akaenda akasema zenye alisema Kenya. Sankok hiyo time tu alikuja sijui last year but one, akakuja huku akarudi Kenya akasema chenye alisema. Watu wakikuja Kenya, wakikuja Saudi kutuangalia, tukaona Karen Nyamo, sijui Namo, Nyamo ama nini. Karen alikuja huku alirudi Kenya, kama amenyamaza, hakuongea anything. Amenyamaza. Wanakujanga huku wanarudi Kenya, wengine wamenyamaza, kwani wako na mdomo wanaweza ongea chenye wameona huko. Sasa mnataka tusaidike aje if hizi ndizo tabia tunafanya? You people should know kitu ya kwanza. Ukifanya kitu kwa social media, it's either kuna mtu wa embassy. Unaona tusido twingi tuko tu account twingi fake tuko social media, tuko TikTok. Watu wa embassy ama hao watu wa Kenya au kina Alfred Mutua sijui kina nani. If si wao, wanakuwa na maripota, wako na maspy, wako na watu wanawajulisha ile kitu inafanyika. The moment unaingia live kutoa nguo kuanza kudance and then mtu aone huyu msichana ameingia live ametoa uniform ya Saudi. Huyu msichana ameingia hiyo live, tusha confirm ako Saudi. Tusha confirm anafanya kazi ya nyumba. Kwenye wale watu wengine wanalia that wanateseka, wanarepiwa, huyu anafanya kazi huko. Watu wa embassy wako all over.
Social media wakichunguza tabia zetu, and then mwishowe usikie ati mtu akisema niliteswa bure. Serikali yetu imetuachanisha, haitaki kutusaidia. Guys, mnataka serikali isaidie nini? Ebu we talk, tukue serious. Mnataka government yetu itufanyie nini if we can't change our ways? Serikali itatufanyia nini? We are all complaining that Philippines government ili react haraka sana wakati mmoja wao aliuliwa. Only one lady ndo aliuliwa, but serikali ilifanya kitu yenye ilienda CNN, like ikakuwa breaking news kila mahali. But sisi wa Kenya tunakufa kama kondoo, tunauliwa daily, tunanyanyaswa and nobody's talking about that. And hata hakuna mahali no matter how we post on social media, no matter how many times we make noise, hakuna mahali hiyo kitu inaendanga. Hata itrendingi, hata iendangi viral, inabakingi tu hapo juu ya tabia zetu. Wale watu wanafaa kutusaidia ndo watu wanakuja kuview mauchi zetu tukijanika kwa social media, ndo watu wanakuja kututumia likes. Oh, send me roses, send me coins. Au wenye unaambia send me roses, uwaonyeshe nunu, au ndo wako na usaidizi wako na hawawezi kukusaidia kama hizo ndizo tabia unafanya. Jana nimeingia live jana usiku, although haikukuwa na watu wengi, ilikuwa like less than 50. Yeah, maybe ilikuja watu baadaye, but I don't know, ilikuwa na less than 50. Na mimi nakuwa na mahasira zangu hazikuniruhusu nikae pale, nikaangalia tu hivi na nikatoka. Mtu ameingia life yake, amefungua life yake, ambaye ni mwanaume, host ni mwanaume. Akishafungua life yake, yeye tu huyo mwanaume anazima kamera, anaweka audio, haumuoni. Alafu anaanza kuchukua wasichana. Nyinyi wasichana wajinga, wajinga. Ndo mnachukuliwa na video, mnaanza kuonyesha uchi. Ye mwenye life haonekani. Hiyo kitu ikitrend, itatrend na sura yako na kinembe yako. Zitatrend pale. Hakuna sura ya huyo mtu itatrend. Wakati watu wataanza kusema oh, tunatesekea Saudi, people will go back to that video. Waone, he, hawa wasichana wanaonyeshana vinembe kwa social media ndo wanateseka, hawa wacha wateseke, hawa ni mamalaya. Tabia zako zinaingiza wengine kwa shida. As much as tunashinda hapa kusema oh, serikali ya Kenya, can we guys change first? Si tuache hizi tabia nyingi nyingi tunafanya za kijinga. Ile time utashikwa na shida, unaona wale unatagingi kina Alfred Mutua, sijui kina Sonko, kina nani, hizo tu account fake. Utu tu account tunakutumianga hapo, send me roses nifungue miguu yote, send me roses niingize chupa, send me roses niingize kidole. Hao wenye wanakutumianga hizo roses, hao sasa ndio kina Alfred Mutua, ndo kina Sonko, ndo Embassy, au ndo kina Swale, ndo kina Juma, hao ndo sasa Embassy, hao ndo sasa wako na usaidizi wako. The moment utarudi hapo kulia, oh, nataka usaidizi, hao ndo utaenda kukuta na hawatakusaidia. Na mwingine akishikwa na shida Saudi hawatamsaidia, manake washaona zile tabia wewe unafanya, wanadhani sisi wote tunafanya hizo tabia. And the moment mtu analia sema oh, nimerepiwa, watu wa embassy wanasema ah, wenye walikuwa na dance live si kuona kama ni watu wanaweza repiwa, lakini wanaweza rape mtu. Cause to behave guys, we should behave ourselves. Mwanamke unajanika and guys, kama hii mwili ulianika Kenya na haikukusaidia hadi ukajipata ukifanya kazi Saudi, sasa hii funika hiyo mwili, hata unafaa you should be dressing hata kama Muislamu, hata vaa hadi nija, jifunike macho, maanake hiyo mwili ulianika anika hivyo Kenya haikukusaidia. Kumaanisha hata sasa ukianika social media, hata uianike kwa muti, hata kwa kikingi ya stima haitakusaidia. Hiyo mwili haikusaidii kidogo. So tuache hizi tabia nyingi nyingi tunafanya Saudi. Wacheni hizo tabia kabisa. Zinaingiza watu kwa shida na zitafanya serikali yetu ituachilie more and more. Tuachiliwe more and more juu tuna tabia zetu zinasinya kabisa. Zinasinya. Nimeona juzi wengine waliingia eti kufanyia sijui mapenzi kwa life. Tabia zinasinya, zinasinya kabisa zetu wa Kenya. We rekebisha, kama unajua uko na hizo tabia rekebisha, na tafadhali tuheshimu, respect your body. Sasa usipoheshimu mwili yako utaheshimu aje Mungu aliyekuumba? Usipoheshimu hiyo mwili yako utaheshimu aje wazazi wako? Heshima inaanzanga na wewe, iende kwa wazazi, iende kwa Mungu, iende kwa na Sasa kama ujiheshimu, utaheshimu aje watu? Utaheshimu aje boss wako? Hata uko sana na boss wako, tutakuwa tunajua you deserve it. Tafadhali wa Kenya, tuache hizi tabia nyingi, tuone kama tunasaidika. Instead of kuingia kuanika mamiguu zako zimeparara kwa life, piga magoti, omba, tafuta hiyo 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 data. Niliwaambia guys, hata mtu anaweza tumia data yake hii net wifi yake hata kusoma, hata kufanya vitu zingine, hata piga simu, ongea nyumbani na watoto for hata kama ni 8 hours, ongea hata usiku yote, kuliko kwenda kujanika life uchi. Jaribuni turekebishe guys, tujaribu sana wanawake tuko Saudi, turekebishe hizi tabia tuko nazo. Si tabia za wanawake hizi, nazo ni tabia za misituni, misituni za monkeys. Monkeys, vile monkey hujanika kwa jua ioteshe kinembe, uanika kinembe kwa mawe ioteshe jua. Sisi hivyo ndivyo tunajianika kwa social media. Very bad. Tujaribu tubadilishe.